Fresh kakangu.
Mchezo umetamatika 4-0. Tulitarajia matokeo haya?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha. Target yetu ilikuwa ni kuingia robo finali na kweli tumeingia robo finali. Hatuna mambo mengi kivile Simba Sports kakaangu. Tulilotarajia inshallah Mwenyezi Mungu amelijalia. Tumepiga pira kubwa, nafikiri kila mtu ameliona. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Nashukuru sana benchi la ufundi, nashukuru sana wachezaji wangu. Wamepambana, wamejitahidi na sisi wenyewe tulikuwepo wengi tumejitahidi kushangilia mwanzo mwisho. Tulichokipata kinatosha, tunaingia yote kwa yote, tunaingia robo finali kaka.
Tunalibatiza jina gani pira la leo?
Leo ilikuwa pira speda, pira speda, safisha pendezesha Dar es Salaam. Na nafikiri Amos Makalla aliongea kwamba Dar es Salaam inabidi yani tusafishe tupendezeshe Dar es Salaam. Kwa hiyo pira la leo lilikuwa ni pira speda, tukutumia pasi nyingi kivile, tupiga pasi milioni 8 tu kakaangu leo.
Mchezaji gani ambaye leo umeona kabisa kazi yake imefanyika na imeweza hata kuleta matokeo haya chanya?
Timu nzima wachezaji wao wote unaona kabisa wachezaji wangu wote walikuwa wote kitu hichi kimoja, wamejituma, wamepambana. Unaona kabisa ni timu yani kadri siku inavyokwenda nazidi kuchanganya kakangu. Tumeenjoy, tumefurahi kakangu.
Watu wanamlilia Adebayo. Kwa mtazamo wako unakoshwa na ambacho anakifanya na ungekuwa na hamu ama hamasa kutamani kumuona anatoa kwenye kikosi cha Simba?
Inategemea kama viongozi wetu watamhitaji. Adebayo ni mchezaji kama wachezaji wengine walikopo ndani ya Simba Sports. Itategemea kama wakimhitaji aje Simba Sports, sio mbaya kwa sababu wachezaji wengi wa Afrika wanataka waje Simba Sports kaka. Kwa hatuna wasiwasi na wote kaka.
Tunarejea kuendelea na ligi kuu soka Tanzania bara. Mmejipanga vipi na ukitazama timu baada ya matokeo haya sasa tunarudi huku. Vipi hali unaionaje kurejea katika kusaka ubingwa? Matumaini na mapambano tunayaona, maana mtani naye anazidi kunusanusa.
Ligi hapa tunaijua wenyewe, kwa hiyo hatusumbue. Tunaijua ligi hapa haitusumbui, kwa hiyo hatuna wasiwasi na yote. Target yetu kubwa sana ni kupanda aeroplane. Kwa hiyo haya mengine ligi yetu hapa tunajua wenyewe sio wachezaji wetu hapa.
Salamu gani unampa mtani leo?
Atajua mwenyewe, hiyo atajua mwenyewe. Sisi tunaangalia timu, tunaangalia timu yetu jinsi inavyocheza na kadri siku inavyokwenda. Ukiangalia hata msemaji wetu ambaye ndo meneja wa habari jinsi alivyobadilika, jinsi alivyohamasisha, na leo unaona utafikiri kama mechi kama imechezwa asubuhi hapa, kumbe mechi usiku mkubwa. Saizi watu tayari washazima, wengi tu wamejilalia, lakini uamini mimi mwenyewe yani nilikuwa najua labda nimetoka huku ndo nimeona kiza, nilikuwa labda najua labda saa 12 jioni. Kaka.
Wapo waliokuwa wanasema kipindi cha kwanza mlisuasua sana na mlikuwa na ukakasi kwenye kuliona goli. Mlikuwa mnajaribu mnasogea, lakini kulikuta mmekuja kulikuta kipindi cha pili. Nini haswa shida ilikuwa kwenye kipindi cha kwanza?
Mara nyingi mshamba anakuwa elewi, isipokuwa mwalimu wetu sisi alikuwa anawasoma mchezo wale, matokeo yake akawasoma, wakajichanganya, wamekula 4 za kutosha. Kwa mfano tungefunguka hata kipindi cha kwanza, sio walikuwa wanakula hata goli 15 wale. Sasa mashindano kama mfunge mtu 15, rafiki yangu, timu zingine zingekuwa zije hapa, zingesikia unapangiwa na Simba ngoma Lupaso, asingekuja huku, tungekuwa tunachukua point 3. Kwa hiyo ingekuwa haipendezi, Waislamu wanasema ingekuwa iswi kaka. Na yote kwa yote washukuru Mungu, wamebahatika, wamekuta wachezaji wetu wengine wanaendelea na Kwaresma, wengine wanaendelea na mwezi wa Ramadhani, ndio hicho kiuruma huruma kidogo kimepatikana pale. Vinginevyo leo ilikuwa aibu.
Pasi ngapi mmeziona pale? Mara tuliona mapasi yanapigwa kweli na goli licha ya kwamba ilikuwa.
Hazikuwa nyingi sana, hazikuwa nyingi sana, tumepiga pasi milioni 8 tu. Pamoja mama.